Imeshahangaikiwa muda mrefu. Mara ya kwanza imeahirishwa, mara ya pili, mara ya tatu inachezwa. Wewe kwa nini usiwape taarifa mashabiki zako? Assume kwamba Simba angepata ushindi kwenye ile mechi, halafu ukiangalia majukwaa ya Simba yote hakuna watu, angeenda kushangilia na nani ubingwa? Kwa hiyo ni utoto wa hali ya juu. Mimi nitumie fursa hii kumpongeza sana Mangungu. Mangungu ni mmoja kati ya viongozi bora ambao Simba wamempata, na msimuache, endeleeni kumlinda sana, atawafikisha kwenye nchi ya ahadi. Mangungu ndo amefanya mashabiki wa Simba waliojaliwa kufika uwanjani wakaione Simba yao, lakini wengine wote walikuwa wameungana na uoga waliokuwa nao, wakaungana kabisa kukataa, hawataki mechi, huku wakiwa wanasema fisabilillahi, Yanga wachukue tu. Sasa wewe unakuwa muoga kusema Yanga achukue. Mangungu kapambana, timu imekuja uwanjani, wana Simba wameona timu yao mbovu sehemu gani. Unajua unaweza usione ubovu wa Simba kama ikicheza na timu zingine, kwa sababu si ubaya ubora wanafanya kazi, lakini wamekutana na mkubwa ambaye ubaya ubora hauwezi kufanya kazi, wanakutana naye.
Vipi kuhusiana na mechi ya Jumapili dhidi ya Singida Black Stars?
Kabla ya mechi ya Jumapili nitakuwa nimesahau, naomba pia nimpongeze rais wa endorsement
Na
rais mwenye endorsement kibao. Tunaomba tukupongeze mzee wetu kwa kutuletea wakina Kefa Kayombo kutoka Cairo Misri. Wamechezesha vizuri sana, vizuri sana. Kwa mara ya kwanza dabi inachezeshwa na wageni, tulifurahi sana. Walikuwa hawana msalie mtume, Mpanzu umejidondosha, ushazoea wakina Jeffat Smart, wakina Tatu Marogo, nyanyuka. Pacome wewe, hii si usindanganye mimi na nakuonya kadi ya njano. Ana masiara, hacheki na mtu. Haya, twende Zanzibar huko.
Zanzibar, vipi maandalizi ya Zanzibar dhidi ya Singida Black Stars?
Maandalizi ni makubwa sana. Kwanza timu inaondoka leo, inaelekea katika maeneo ya Zanzibar kwa ajili ya kwenda kupambania kikombe chetu cha mwisho, twende tukafunge. Na tulisema toka awali, kutokana na quality ya timu yetu, kutokana na maandalizi makubwa GSM na Engineer Hersi na uongozi wote kwa ujumla walioyafanya kuiandaa timu, hakika msimu mwisho tutakwenda kuonana wabaya, tutakwenda kutamba mbele nani ambaye amepeleka vikombe vingi. Angalia ni idadi ya kikombe cha ngapi hicho tunapeleka kabatini. Siku ya mkutano wa mwisho ni siku ambayo kila mtu atapeleka kile alichojaliwa kupeleka. Sisi tutapeleka vikombe vyote mezani, wenye timu yao wataviona na wao watapeleka kamba waliopewa kule Amani Zanzibar. Sasa tujiulize kwa nini hawajaipeleka Ikulu? Kwa hiyo tuwapongeze sana viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Mwana Yanga, mwananchi, ni wakati wako sasa. Raha unazozipata sasa, nenda kaziweke kwenye mfuko wako. Kama huna kadi ya wanachama, hakikisha unakata kadi yako ya wanachama ili twende sawa klabu yetu mpaka kufikia mwisho. Na kuibieni siri, na mimi pia naungana na yule jamaa ambaye anajiita friji bovu. Mimi mwenyewe langu aligandishi. Usajili unaofanywa, usajili ambao engineer ameuandaa, kuda dadeki, yani hao wanatukimbia mara 20. Yani kila tutoka hata kwenye ngao watatukimbia.
Ya kweli haya.
Ndio nakwambia. Kwanza ukiangalia vizuri Zanzibar pale kulikuwa kuna muuaji asiye tabasamu hata kidogo, alikuwa yuko jukwani. Yaani yule unaweza kama Diarra anaweza kaanzisha kutoka nje ya 18 akauvuta mbele kidogo akiachia bakora imo kama yupo golini kama hapa na kawe imo. Sasa yule mwamba yule anakuja pale ni kiungo mshambuliaji. Bado kuna jitu linalowatesa sana Simba na lina hasira nao. Wewe unamjua. Yule anasimama pale mbele. Anambia Dube subiri kwanza kidogo, wewe bwana mdogo akaekae hapa kidogo. Sasa wewe fikiria mtu amekuja na magoli takriban 14, si ndio? 13, 14. 14. Alafu amecheza ameingia nusu msimu. Sawa? Anakwenda kuwa na idadi ya magoli mengi kama hayo. Na ndio yuko kwenye timu ya Singida. Akija kwa mafundi hapa atamaliza na goli ngapi? Atakuwa na goli nyingi sana. Kwa hiyo tuwaambie Yanga iliyoandaliwa na GSM na Engineer Hersi na wana Yanga wote kwa ujumla, tuna uhakika wa kwenda kukimbiwa mara 10 mara ngapi huko mbele.
Kwa hiyo Jumapili tunauchukua ubingwa wa CRDB.
Yes, of course tutauchukua kwa sababu katika nchi hii hakuna timu ambayo inaweza ikasimama na sisi kwa namna yoyote, kwanza kwa mbinu, alafu pia kwa uwezo wa wachezaji. Tuna wachezaji bora sana. Unaweza kuona mwafi aliyofanya kocha wa Yanga. Haijawahi kutokea tangu ukiachana na siku ya dabi ya Ngao ya Jamii. Dabi hii hapa, kocha aliyekuja kwa mara ya kwanza anashuhudia anaweka viungo watatu kwa mara moja. Alikuwa hajawahi kumtumia Duke Abuya, alikuwa hajawahi kumtumia mtu kama Khalid Aucho na Mudathir Yahya kwa pamoja. Lakini kwa mara ya kwanza anajua Simba wako ubora wapi, wako bora wapi, akawatilia viungo watatu. Unaweza ukaona namna ambavyo walikuwa wanahangaika. Mpanzu alibadilisha namba mara tatu, katoka winga kakutana na Israel Patrick Mwenda, Kaenda kushoto kakutana na Boka, ukuta mbaya. Akarudi katikati ndo akaenda kukutana na Balaa. Pacome anarudi anamwambia niachieni huyu, anatoka juu, anashuka chini kumchukua. Wewe hujaona namna ambavyo alichukuliwa moja kama amefanya hivyo na jamba jamba hivyo, hujaona?
Kweli.
Hatari.
Na hapa kuhusiana na kocha Miloud Hamdi, je, anatosha?
Hey. Anatosha, kwangu mimi anatosha kwa sababu si kocha wa mafanikio. Hivyo nikuulize swali. Kocha huyu Hamdi, unaweza ukamfananisha na kocha wa Simba? Wewe unaweza ukamfananisha?
Kivipi? Kivipi?
Na ndio maana niliwashauri, muondoeni huyu mzee, muondoeni. Kocha bora anapimwa kwa mafanikio. Kwa sababu kocha wa Simba hakuna mafanikio yote aliyoleta. Hana kikombe hata kimoja. Kwa sababu huyu ameanza naye mwanzo. Ngao ya jamii kawekwa. Raundi ya pili kawekwa. Raundi ya kwanza, raundi ya tatu tena kawekwa. Huyo huyo. Yaani kocha mmoja kafungwa na mtani wake mara tatu. Umeelewa? Alafu huyu kocha hana kikombe hata kimoja. Sasa wewe unatakiwa ukae naye. Hamna mali humo. Hey, hamna mali.
Basi shukrani.
Kamchukue na Taga Mondi. Hana kazi sasa hivi, wakamchukue.
Basi shukrani.
Atafa. Haya, asante sana.